Show ya VAR mara yangu ya kwanza. Nafikiri itakuwa na changamoto nyingi kulingana na vile mambo yaliko, lakini tutapambana.
Sawa. Haya, alafu Bwana Odipo, unajua hapa watu fichi kitu. Hii ndio show moja, hatuchuji chochote, tunazungumza kulingana na jinsi mambo yalivyo, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Naam.
Unasemaje?
Pia mimi nashukuru kuja hapa. Studio nzuri kabisa hapa, na nadhani ile wazungu wanaita stage fright, lakini tuko gangari.
Ama vipi? Wanatuita PSG, yani kwa sajili tu za hela nyingi. Hapa ndo maskani. VAR ndio inaanza moja kwa moja. Tuanze na taarifa ya kampuni ama shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya FKF leo limeingia katika mkataba wa dola milioni 1 pamoja na kampuni ile ya mashirika la Azam TV kutoka Tanzania, na mkataba huu unahusisha kupeperushwa mechi za live mubashara za ligi kuu ya soka nchini Kenya. Ni mkataba wa miaka 7 utakaoongezeka kwa 10% kila mwaka, na lengo na madhumuni ya mkataba huu baina ya FKF na kampuni ya Azam TV ni kuboresha, kuimarisha soka letu. Fedha hizi zitakwenda katika usimamizi wa ligi, ikiwemo kulipwa kwa makocha, wachezaji na vilabu gharama zao zote. Wakenya wengi wamezungumza wakitoa mitazamo tofauti, lakini idadi kubwa wamesema utakuwa ni mkataba mzuri utakaopeleka soka letu mbele. Hebu tusikize viongozi wametuambiaje kutoka katika kikao kile cha leo.
Za kabumbu za ligi yetu ya Kenya zitakuwa zikionyeshwa live ama mbashara kupitia katika chaneli maalumu za michezo katika visimbuzi vya Azam TV kwa kiwango cha muonekano wa HD ama high definition quality. Huu ni ubora ambao utawafanya Wakenya wafurahie uhondo wa soka lao la nyumbani. Vile vile Azam TV inapenda kutoa nafasi kwa wateja wetu kuweza kuiangalia ligi ya Kenya kupitia simu janja ama smartphones kupitia Azam app yetu maarufu ya Azam TV Max app. Kwa hiyo wale ambao wanatumia app iOS kwenye iPhone au Android wanaweza wakafanya vizuri katika kuitazama popote ulipo. Umeenda Kakamega huko, huko Nyeri, huko Mombasa, umeweka maporini huko, bado unaweza kuendelea kuiona vizuri ligi yetu ya Kenya.
Tulikuwa tuna negotiate na Azam TV na leo tumetia sahihi contract yetu na Azam TV ya miaka 7. Miaka 7, pay TV na digital, meaning wako na rights za mpira wa Kenya FKF Premier League to cover for 7 years, incrementing by $100,000 every year. Tunatafuta sana kandarasi refu ndio tutulie, tujenge football. Najua mchezaji akijua pesa zake zitakuja, klabu ikijua kila msimu ukianza pesa zipo, I think that it becomes stable, it becomes better because now they can dedicate themselves to doing it. Personally today, I'm very excited by that opportunity. I'm very excited by what we have done, that we didn't only speak about it, but we actually did it. So every player now get ready.
Wavelo anasema mgeni njoo mwenyeji apone. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu mbovu katika historia ya ligi yetu kuu ya soka hapa nchini Kenya, haswa baada ya timu kushinda na kukosa hata lile taji, na kulikuwa hakuna udhamini na pia kulikuwa kuna ule ugomvi baina ya uongozi. Sasa bwana, wageni wangu leo ndani ya studio, dola milioni 1, sivyo? $1 million Azam na FKF kwa miaka 7. Mkataba ule na miaka 7 utaongezeka 10% kila mwaka. Sawa sawa. Sasa nitaanza na Bwana Obango. Obango, lengo na madhumuni ya mkataba huu kwetu sisi ni maslahi ya vilabu vyetu na timu zetu, sio? Wewe maoni yako ni yapi? Unaona kwamba ilikuwa ni dili zuri, ni dili ambalo utasema linashawishi?
Naam, kuwa na broadcaster katika ligi yetu ya taifa ni jambo muhimu sana, lakini utaangalia kuwa muda ule uliowekwa miaka 7, nafikiri kidogo labda wangelika chini wafikirie sana, manake huwezi kuwa na ile long term deal ambayo huwezi jua kinachotokea hapo mbele, manake dola huenda ikaongezeka zaidi Kisha baadaye kuwa utapata kule mipangilio ambayo ulikuwa umeweka labda kuwa kwa miaka 7 labda hawezi kutimiza malengo mengine. Kwa hivyo utapata kuwa kawaida ukitia kandarasi mkataba wa miaka kama 7 kidogo inakuwa ina tashwishi zake. Tunakumbuka kuwa mwaka wa 2015 tuliona Azam walikuja kidogo wakatia saini na kidogo kukatokea mambo kidogo wakaweza kujiondoa. Sielewi kwa nini tuwe na mkataba mrefu hivyo. Manake
Walisema kwamba ule mwaka ule walikuwa hawajajipanga vizuri, walikurupuka. Ndio wakasema wakajitoa, lakini sasa wameisoma ligi vizuri, miaka 10 baadaye ndio wamerejea.
Sasa muhimu ni sana sana kuzungumzia mkataba ule ni kuwa labda tukiweza kupata ile kandarasi tuweze kuiona vizuri, tuweze kuelewa, manake inaweza kuwa labda umemzuia broadcaster ambaye labda angekuwa na manufaa zaidi kuliko yule ambaye ametia kandarasi na yeye. Kwa hivyo ni mambo ambapo kawaida TV broadcast hatujafika katika ile kiwango cha kimataifa kile.
Una wasiwasi Obango?
Sioni kama, manake naona huenda labda wale Azam itafika wakati fulani labda waweze kujiondoa, huwezi jua. Lakini nasema kuwa ni kuwa hatujafika katika kiwango ambacho kuweza kuwa na mkataba ambao una muda mrefu kama tuliona hivi leo.
Mrefu sana. Haya. Sawa. Odipo, nilikuwa pale mwenyewe katika mkataba ule ulipokuwa unasainiwa, sivyo?
Yes.
Azam kupitia kwa afisa mkuu wa uratibu Yahya Muhammad amesema yeye anataka hivi, kwanza kuanzia msimu huu kuwe na tamasha la kila timu hapa nchini Kenya, maanake wao ndio wamefanikisha kuleta mashabiki. Mfano kule Tanzania kuna Simba Day, kuna Yanga Day, huku Kenya pia kuwepo na FC Leopards Day, Gor Mahia Sofapaka Day, Bandari Day. Yani itaamshamsha mashabiki wanakwenda pale wanasherehekea timu yao. La kwanza pia wamesema wanataka mechi kubwa kugawanywa. Sawa, si ati Gor na FC zinacheza siku hiyo hiyo, zipangwe ndio mashabiki waweze kwenda. Pia wamesema wanataka baadhi ya mechi kuonyeshwa usiku, watu wametoka makazini, inakuwa kama masuala yale ligi za Uingereza. Je, hii itawezekana?
Itawezekana. Kwanza kabisa wacha niseme mambo mawili. Jambo la kwanza kwa dukuduku ya Obango pale. Nadhani kuna mahali Presida aliposema kwamba kuna yale finer details. Na zile finer details nadhani zita address hiyo issue ya the long term plan na pengine yale ambayo yatakotokea pale kama vile alivyotaja mambo ya dola kuteremka au kupanda. Then ya pili, kulingana na swali lako, nadhani pia ligi yetu imekuwa katika ile tunaweza sema darkness pia. Then hii deal ni nzuri sana katika visibility na pia branding ya timu zetu. Wakiongea kama hiyo tamasha ya Gor Mahia Day ama AFC Leopards Day, na saa hizi pia tuko na Shabana, na hii deal inasaidia katika branding sana sana katika hizi timu zetu za jamii. Gor Mahia, AFC Leopards, kuna Shabana pale, kuna Murang'a wamekuja juzi. Itasaidia sana katika hizi team katika branding. So kwa upande wangu nadhani ni Waswahili wanasema heri nusu shari.
Kuliko shari kamili. Na Waarabu pia wanasema heri fi kuliko mafish, kwa sababu hata kina yani heri nusu kuliko kosa kabisa, sababu tukizingatia hata kina Dan Shikanda walikuwa pale, mwenyekiti wa Shabana, na Sofapaka Kalekwa aliko pale, wamekubali, wanasema ni mzuri kwa sababu pia FKF wanasubiri tena dili lingine.
Yes. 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 Kweli kabisa. Kweli. Yes. Kweli kabisa.
Sawa, tutasubiri pia kuangalia katika mjadala unaokuja. Tukija hapa studio tutaangalia wamepewa pesa ngapi, vilabu vitafaidika kwa pesa ngapi taslim, sio?
Yes, yes.
Lakini hapo hapo hebu tujitose katika ligi kuu ya soka nchini Kenya. Ligi imeanza raundi ya kwanza, mechi zilichapwa weekend iliyopita, sivyo? Kesho watu wanarejea tena uwanjani kukichafua tena. Mechi ndizo hizo. Polisi watakuwa wanang'ang'ana kumtia pingu Posta Rangers, alafu Sofapaka walioandikisha sare dhidi ya